Kwa majina naitwa Robert Michael Ramae, ni afisa masoko wa Mkongo wa Taifa. Katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu wa 2025 hapa Dodoma, shirika la mawasiliano limeshiriki kwa ajili ya kuwajulisha wakulima, wafugaji na wavuvi kwamba linawezesha mawasiliano ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi tunao Mkongo wa Taifa. Mkongo wa Taifa ni njia kuu za mawasiliano ambazo zinawezesha watoa huduma wa mawasiliano kupeleka mawasiliano popote ndani ya nchi, na pia tunawezesha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuunganisha na mikongo ya baharini iliyopo Dar es Salaam na Mombasa. Kama unavyoona kwenye ramani, Mkongo wa Taifa umekwisha unganisha mikoa yote, tumeshaiunganisha kwenye Mkongo wa Taifa mikoa yote 26, na pia tumeunganisha wilaya 114 kati ya wilaya 139. Mkongo wa Taifa pia unawezesha watoa huduma za mawasiliano kuunganisha na kituo cha kutunza kumbukumbu kilichopo Dar es Salaam NIDC. Pia tunaziwezesha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuunganisha na mikonga ya baharini iliyopo hapa Dar es Salaam pamoja na Horohoro Mombasa. Network yetu ni mesh, kwa maana kwamba mesh network inatupa alternative. Ikitokea njia moja imepata tatizo, mteja hatakosa huduma. Tutakuwa tuna njia mbadala ya kumfikishia hizo taarifa zake. Kwa mfano kama unavyoona kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma, unaweza ukatoka Dar es Salaam ukapitia Morogoro ukaja mpaka Dar es Salaam. Ikitokea hapa kuna fiber cut, taarifa zake za mteja zitaweza kuzunguka kwenye hii ring, zitakuja mpaka hapa Muheza, zitarudi Kondoa, zitakuja mpaka hapa Dodoma. Kwa hiyo network yetu ina njia mbadala ambazo zinamwezesha mteja kuendelea kupata huduma wakati wote.
Kwa jina naitwa Kashinje Felician Bintabala, niko kitengo cha mauzo mkoani hapa Dodoma. Tunatoa huduma za mtandao fiber mlangoni kwako kwa ajili ya maofisini na manyumbani. Kwa sasa hivi wateja wetu wengi tunaomba muendelee kuapply kuomba huduma zetu kupitia mtandao wetu wa www.ttcl.co.tz uweze kufanya application yako. Na kwa wale wote ambao tayari wamekwisha kuomba, naomba wakae mkao wa kuhudumiwa hivi karibuni. Kwa sasa hivi tunakwenda kuwahudumia wateja wote. Naomba wajiandae kwa ajili ya huduma ya internet yenye kasi kubwa kwa ajili ya maofisini na manyumbani.
Kwa nini mtu achague intaneti ya TTCL?
Internet ya TTCL ina kasi kubwa na gharama yake ni nafuu.
Naitwa Geoffrey Mlewa, natokea TTCL, kitengo cha National Internet Data Center au wengi wanakifahamu kama kituo cha taifa cha kuhifadhi data kimtandao. Katika upande wa huduma tunazozitoa data center, tunasema tunatoa huduma za hosting au hosting environment kwa mifumo mbalimbali, iwe taasisi ya serikali, watu binafsi, hata mtu mmoja mmoja. Lengo la kuanzisha kituo hiki kilikuwa ni kupunguza gharama za uendeshaji au uhifadhi wa mifumo kwa taasisi na watu binafsi. Kwa hiyo kilichotokea, serikali imejenga kituo ambacho kina miundombinu ya kisasa kwa ajili ya kupunguza gharama hizo, na baadhi ya huduma tunazotoa ni kama co-location, virtual server, tunatoa huduma ya cloud computing services na DARIX, tunasema Dar es Salaam Internet Exchange. Sasa tukija kwenye co-location kwamba mteja analeta kifaa chake, tunampa nafasi ya kuweka. Kituo kinampa power, cooling, connectivity na security. Yeye atatulipa ile gharama ya mwezi tu kwa kila kifaa atakachokiweka. Lakini kwa wale wateja ambao hawana vifaa vya kuleta physical device, tunawapa virtual environment kwa sababu tuna blade server au mifumo ambayo ina support kutoa huduma hiyo, na atafanya kazi kama yule mteja aloleta kifaa ambacho ni physical. Popote duniani anaweza kafanya kazi nje na ndani ya nchi. Lakini hivi karibuni tutakuja kuleta huduma ya cloud computing solution. Hii itakuwa ni tunasema tiba mbadala badala ya virtual machine ambayo tunaitoa sasa hivi local. Hii yenyewe itakuwa ni self service. Mteja anaingia kwenye portal, anajihudumia mpaka malipo, kila kitu, anaendelea kutumia huduma. Lakini tuna huduma nyingine inaitwa Dar es Salaam Internet Exchange au DARIX. Hii zaidi imebase kwa hawa ISP au watoa huduma za kimtandao, ambapo wao kupitia kujiunga na DARIX kwamba watumiaji wao wanaweza kupata content au kuona vile vitu mitandaoni kirahisi zaidi tofauti na ilivyokuwa awali. Mwanzoni traffic zilikuwa zina route kwenda nje ya nchi, unapokuwa mtu anapokuwa YouTube au anapokuwa Netflix, lakini sasa hivi mtu anaweza akapata akashangaa mbona imekuwa iko faster sana kupata hivi vitu kimtandao, kumbe ni kutokana na hii huduma sasa hivi tunaitoa hapa ndani ya nchi kupitia Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao. Sasa kwenye maonyesho haya Nane Nane Wavuvi, wakulima na wafugaji wanafaidika vipi? Kwa wale wanaofanya biashara kimataifa, hii ni fursa kwao kuhifadhi taarifa data center, kwa sababu tuna huduma kama za storage, wanaweza wakahifadhi taarifa zao kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ambayo itakuja kutumika kama reference katika kukuza biashara, kuona wapi alikosea mwaka jana, pengine mbinu ipi alitumia kuweza kufanya biashara yake iweze kukua kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote katika banda la TTCL kuja kujionea nini wanaweza kukipata au teknolojia gani wanaweza wakazipata kwa ajili ya kukuza biashara zao kupitia Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.